Ili hapa tena sauti la mamlaka, DJ Amadou Thunder Voice on this moja. Yeah, sauti ya mamlaka ikizaminiwa na Isat Digital. Leo ni animation story kidogo na kuletea. Ehe, ni kama maeneo jangwani jangwani hivi. Ehe. Sasa movie letu tunaanzia katika maeneo hayo kwa maana ya kambi ya kijeshi hivi fulani, ambapo wanajeshi walikuwa wamekwenda huko na wameweka kambi. POILUS ndio movie inakwenda kwa jina hilo. Na katika maeneo ambayo inaonekana kupatwa na majanga ya vita, kutokana na mazingira yanavyoonyesha, kuna vifaru, kuna milipuko lipuko iliyotokea, moshi, mioto. Sasa kuna kambi hapa ya kijeshi na wanajeshi wakionekana wamekaa hapo, wakiwa wengine wamepumzika, wengine wanatengeneza silaha zao, wakiweka sawa mambo yote. Huyu anaonekana anatengeneza silaha, lakini wengine wanaonekana kupumzika na huyu mwingine anaonekana kuchungulia chungulia ama kuweka mambo sawa. Mmoja kati yao alikuwa akipuliza kifilimbi fulani hivi ama kiluzi. Sasa walipokaa hapo, anakuja kamanda wao mkubwa, na anapokuja kamanda wao mkubwa wao wanasimama. Ukisikia la mgambo ujue kuna jambo. Sasa alipopuliza filimbi, maana yake amekinukisha. Wakati ule mmoja ambaye alikuwa akiliza filimbi alipokuwa pale, alikuja kamanda wake na kukitupa kile kifilimbi chake na kukikanyaga. Sasa vita ikiwa imeanza, kuna milipuko mikubwa mikubwa ambayo inaonekana kutokea. Huyu mmoja alipotezana na wenzake sasa, ambaye alikuwa na kile Philips. Sasa anakuja analipukiwa na ile bomu. Anakuja kuzinduka na kuta ni usiku. Usiku mkubwa tu na mazingira yamebadilika. Lakini kwa kule mbele akiangalia muona kama vile kuna predator fulani hivi. Mtu kama vile predator ya. Anaogopa na kurudi nyuma, wakati huo predator ameshamuona na anamfuata. Silaha yake iko mbali, kwa hiyo anaamua akimbie ama amkwepe huyo. Akutana na mwenzake aliyekufa na kukutana na silaha, anaichukua na kujificha. Anaweka magazine na predator anakuwa ameshafika tayari. Anampata na kumpiga risasi. Asubuhi kumekucha. Kamanda anapokuja anamkuta yule bwana mdogo Kiluzi ambaye alikuwa akipiga kiluzi katika vita ya jana amelala chini, kwa maana ya amejeruhiwa vibaya na amefariki. Ukisikia wanajeshi ni kazi ngumu, usione hizi hizi ama unakataliwa kuajiriwa, ni kazi ngumu kweli. Huyu bwana amekufa, lakini bado anacho kile kiruzi chake kile amekishika katika mkono wake wa kulia, amekikumbatia. Ah, hii lazima mnipe tu makopa kopa yangu. Haina budi tu uadi hapo katika alama ya jumlisha, kutokana na maudhui ambayo yapo yanafaa kabisa kunipa makopa kopa yangu mengi mengi. Pia ingia katika akaunti yetu hapo, views hizo video zetu, lakini tufuatilie pia katika namba zetu za simu 0624225867, utatupata vyema kabisa. Kamanda anapoliza ule mluzi, naye anarejea kuliza kile ambacho alimpokonya ule bwana mdogo jana. Wanajeshi waliokuwepo kule na wanaitikia hicho kiluzi kutokana na kwamba hawakutaka mmoja kati yao apotee. Hivyo ni kama vile wanamwasi mwenzao. Chuma kile.